Pesa Waithaka. Nataka kusema wizi imeongezeka kweli area hii, na sisi kama wananchi wa Isiolo tunakaa na hao waizi. Kwa hivyo ni muhimu sana hata sisi tukitaka serikali pia iweze nini, na serikali naye ikiletewa information, please they should not reveal watu wale wanawaletea hiyo information, because watu wengi wanaogopa kupeleka information kwa vile itakuwa leaked na wanakuwa tena victim. Kwa hivyo wale ambao wako na mabunduki, ningesema hiyo operation iweze kufanywa kwa vile ndio sasa watu wakae wakiwa safe. Na wizi pia ya pikipiki imekuwa mwingi sana hapa Isiolo. Kama last night kuna pikipiki pia kijana alinyang'anywa pikipiki. Na unajua wakati ile kunyang'anywa pikipiki, hiyo ni maisha ya mtu ambayo inaweza enda. Kwa hivyo vijana wetu, naomba hata nyinyi muwe very careful wakati ile uko, especially with a new motorbike. Ukiwa naye jichunge. Ukiona inafika usiku, hata afadhali uende nyumbani uwe safe. Lakini hii watu ambao watu huko mpaka saa 5 mpaka saa 6, please ningewaomba to be safe. Hata unajua wakati mwingine hata security ya mtu pia anajaribu kujikinga pia. Kwa hivyo ukiona uko na pikipiki mpya, please jua wewe unalengwa na wale wakora. Na ningeongeza niseme pia, unakuta mtu anatembea huko saa 8 ya usiku, saa 9. Serikali ianze kutembea hata saa hiyo, kwa vile wakora ndio wakati ile wizi ambayo yote imefanyika hapa Isiolo, especially hii ya kuvunja maduka, kuiba nini, inafanyika between saa 8 na saa 9. Kwa hivyo serikali wakati hiyo ndio inatakikana hata iwe inatembea iweze kutusaidia kumaliza hii uhalifu. Kwa vile hatuwezi endelea namna hii, tutaharibu town yetu, na ni town ambayo tunaipenda. Mimi kama mzee hapa about 40 years tulikuwa this, watu walikuwa wanaongea maneno ya 24 hours economy. Isiolo ilikuwa 24 hours economy hata wakati huo. Tulikuwa tunatembea, unasikia vizuri, hakuna mtu unaenda kwako, hakuna mtu atakuuliza hata kwa barabara. Mr. Kiambi can attest to that. Hii town ilikuwa mzuri, hatutaki town yetu wakati ule town zingine zinakuwa mzuri, yetu ndio tunaharibu. Kwa hivyo serikali ichukue hiyo hatua, tuone ya kwamba town yetu inakaa vizuri.
Sisi kama jamii wa Isiolo ni jamii moja na ni kabila 42 hapa Isiolo, na tunahubiri amani, tushirikiane, tuwe pamoja. Na pia wale wanataka kutuletea uoga ambaye wamezoea kuwa wanaleta leta wakati kampeni iko karibu, siasa iko karibu, ama kura iko karibu, hiyo haitawezekana. Tunaomba wananchi wa Isiolo wakae na amani na wakae pamoja, hata kama wale waliathirika na wale watu wote umeona wameuawa na majambazi, wengi ni kabila ya Meru, na hiyo siwezi sema ati wako targeted by somebody else. Hiyo itakuwa ni incidents ile inaweza kuwa inaendelea kama kila wakati, lakini kama kuna mtu anapanga ajue ako kwa laini mbaya, na tutaambia serikali ifuatilie hiyo wahalifu washikwe, ili maneno isirudiwe tena. Kuna wakati zamani ilikuwa vita vita kidogo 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 hapa na pale, lakini tumejaribu kuongeleza wananchi mpaka ikakuwa sawa sawa. Hakuna ile inaendelea mbaya, mpaka tumeshirikiana na tunafanya kazi pamoja. Mi naomba jamii ya Isiolo wakae pamoja, na wale waathirika nawaambia pole kwa hiyo vitendo imetendeka yote, watu 6 hiyo wamekufa. Tukirudi nyuma hapa miezi 2, hiyo vitendo yote imefanyika, kuanzia yule mwalimu, yule kijana ya juzi alipotea na pikipiki ambaye tunaandaa DNA ifanyiwe haraka ndio wazazi wao wapeleke mazishi kwa hiyo ripoti wajue ni mambo mwana hao wamepatikana. Kwa unajua wanahangaika. Kwa hivyo sasa mi ile vile nitasema tu ni kuomba amani katika Isiolo na viongozi wote. Kitendo kama hii imetendeka hii, Viongozi wote, hata huyo senator na gavana, wote wanafaa wafike hapa ili tuweze kuongeleza watu wa Isiolo na njia ya amani na waishi kwa amani, kwa sababu hiyo ni kitendo mbaya. Thank you.
Ndio Isiolo yetu iwe salama. Tunataka mali ambayo unaweza tembea usiku. Tunataka security wafanye patrol ya usiku ku make sure ule mtu anamba, kwa sababu hapo awali usiku ulikuwa sasa nini, polisi wakipatana wao wanakuuliza ID, umetoka wapi? Tunataka hiyo vitu iendelee. Ile mambo ya nyumba kumi ya kujua, kwa sababu pengine hapa watu kutoka other counties ama kutoka other country wanakuja wanaingia hapa. Isiolo ni mali ambayo tunahofia hata watu kutoka mbali wanaweza ingia wafanye vitu. Sisi tunataka security iwe tight, security ifanye kwa patrol usiku, kwa sababu hapa hata watu wananyang'anywa simu, wamama siku hizi watembei hapa, watu wanapigwa usiku. Kwa hivyo sisi tunaomba kabisa operation ya Isiolo ifanyike kwa njia ambaye itatoa wale wahalifu kabisa, ndio Isiolo irudi, watu wawe na peace, kwa sababu tunataka Isiolo, tunaambiwa mambo ya Vision 2030. Vision 2030 tunataka saa hii abatua tunafungua hapa. Isiolo ni mali inakuwa airport tumesema runway iongezwe, iwe nyama inatoka hapa iende mpaka Dubai. Hapa by 26 umeambiwa president atakuja kufungua abatua. Na Isiolo ni mali inakuwa. Kwa hivyo sisi tungependa Isiolo kila kabila iwe hapa, biashara ipanuke, watu economy ya Isiolo ikue. Kwa sababu hii usalama isipoatiliwa nini wafanya biashara watoroke. Usalama nini economy ya Isiolo itashuka chini. Watu watahangaika. Na sisi tunataka economy ya Isiolo iweze kuinuka.
Mzaliwa hapa Isiolo. Hii mambo ilikuwa inaendelea mbeleni ya kuitishwa kipande, ni sisi tulikuwa vijana wakati hiyo. Ikifika saa 2, saa 1, ukipatikana wewe lete ID yako. Ehe, wanaangalia wakiona ID ni sawa, wakiona huna ID unapelekwa ndani. Hiyo njia ni sawa sawa kwa sababu itareduce uhalifu kwa katika hii town yetu ya Isiolo. Kwa sababu kwa saa hii hata mama hawezi tumana chumbe pale kwa kanti, hawezi enda na simu, anaenda anawacha simu, anaenda bila simu kwa sababu akitoka naye itaibiwa. Kwa hivyo hiyo operation ya ama askari waongezwe town ni njia nzuri ya kumaliza wahalifu katika town. Asante.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.